Tunashuhudia hapa leo hii kilimo cha kimjini kinaitwa, ni moja kati ya mbinu kubwa ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ame-encourage wananchi tukafanye, na hivi inafanyika ndani ya kata yetu ya Janga. Kwa kweli binafsi yangu narudia tena kuwapongeza sana mama zangu, lakini pia kumpongeza sana afisa kilimo wetu, mkurugenzi wa halmashauri, mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge kwa kuhakikisha kwamba mambo haya yanafanyika na yanawezekana ndani ya eneo letu hili. Mheshimiwa Rais hakutupa fedha ili tuje tugawane. Anataka wanaokwenda kufanya shughuli hizo waje na mbinu nzuri zenye ubora na ubunifu uliokithiri ili kuweza kuwanusuru wananchi wake katika maskini mkubwa. Binafsi nieleze furaha yangu katika eneo moja kwamba kila sehemu ninayokwenda yenye mradi wa TASAF nakutana na ubunifu unaozidi sehemu nyingine.
Mheshimiwa Naibu Waziri, katika halmashauri ya wilaya ya Kibaha tunatekeleza miradi mbalimbali. Mradi wa kwanza ni mradi wa uhawilishaji fedha maarufu kama CCT. Lakini pia halmashauri ya wilaya ya Kibaha tunatekeleza mradi ya kutoa ajira za muda PWP. Lakini pia tunatekeleza mradi wa kuweka akiba na kukuza uchumi wa kaya Livelihood Enhancement, lakini pia tuna miradi ya ujenzi wa miundombinu. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa leo utafanikiwa kuona mradi mmoja wa shamba darasa kilimo cha mjini ambao umetekelezwa kwa mwaka wa fedha 2022/2023.
Sisi kama taifa ni nchi moja, lazima tuende pamoja. Kwa hiyo pamoja na kwamba majaliwa yetu ni tofauti, serikali inaamini kwamba sisi ni taifa. Kwa hiyo lazima tutengeneze namna ambayo wale ambao katika safari ya maisha kutokana na bahati zao na mitihani yao wako chini zaidi, tushikane mkono twende pamoja. Ndio maana tuna mradi huu wa nini? Wa TASAF. Lakini pia TASAF ni Utanzania. Hapa kila mmoja tukimuuliza kwenye sahani yake hali peke yake, atakuwa anasaidia wadogo zake, wajomba zake, kaka, bibi, shangazi na kadhalika. Kwa hiyo ndio maana tuna mradi huu wa TASAF kuhakikisha wale ambao wako kwenye sifuri tuwavute wafike kwenye moja.
Kazi iendelee.